Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, kama unavyoona hivyo ndo Mama Dangote ambavyo amewasili leo kwenye siku ya wanawake duniani bwana. Hii kwa Kiingereza inaitwa Superwoman. Ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa siku nyingi sana, na ni moja kati ya siku ambayo na ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kidogo. Tuko na Mama Dangote. Nataka tujaribu kuongea naye kwa namna yote tuone kama tutaruhusiwa kuongea. Brother, tunaweza tukaongea na tumeruhusiwa na Chobi bwana bro. Kata muona mama mwenyewe anasema, mama mwenyewe amesema hataki interview. Tumejaribu kuforce kadri ya uwezo wetu, lakini mama mwenyewe katuambia hayuko tayari kufanya interview. I don't know, labda ni siku ambayo hataki kuongea sana. Ni siku ambayo anataka tu kuonesha vitendo na nini na nini kama hivyo unavyoona ndani, kama tunavyosikia ni Zuchu anashangiliwa, Zuchu ana perform nyimbo ya Mwambieni. Kama unavyoona hilo ndio vazi ambalo Mama Dangote ameamua kuingia nao leo. Ni suti fulani hivi, ina rangi fulani. Unajua wanaume sio watu wa rangi eh? Tunakala nini wanaita color blend, sio color blend, sio nini. Ni rangi fulani hivi ambayo ipo ina blue fulani hivi na nini. Mimi rangi nimeshindwa kuelewa. Amependeza na viatu vyake hivyo kama unavyoona, lakini pia ulinzi umekuwa mkubwa, amekula glasi fulani hivi. Leo kweli ni siku ya wanawake duniani bana. Hii kitu inatokea mara moja tu kila mwaka, na lazima tu hii siku tuiheshimu sana, kwa sababu ni moja kati ya siku ambazo ni za kitofauti. Kwanza tunakumbuka mambo mengi ambayo wazazi wametufanyia kwenye maisha yetu. Wazazi wamehangaika na sisi, wametulea, wametukuza, wametunyonyesha, wametusomesha, na bado wanaendelea na bado tunaendelea kuwa katika himaya zao. So ni watu muhimu sana mama zetu, inabidi tuwaheshimu, tuwapende, tuwatunze. So kama mama yako ni mzima, bado yupo hai, unaishi naye, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama pia mama yako alishatangulia mbele za haki, ni swala la kumwombea dua njema tu, kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, ampe kheri, amfanyie wepesi huko alipo na nini. Kama unavyoona hapa mama anaongea na watu tofauti tofauti hapo, ameshika mkoba wake mwenyewe, amekula glasi yake moja, glasi fulani hivi kama unavyoona. Hebu ngoja tusubiri hapa, kuna utaratibu fulani hivi ambao unasubiriwa hapa, sababu Zuchu ana perform ndani. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi wanatengeneza utaratibu. Zuchu akimaliza kuperform, Zuchu akitulia, ndipo na mama naye aingie. Kama unavyosikia hapo, Zuchu anaimba Sukari, wanawake wanafurahi sana. Kuna watu wengi sana wanatamani kukutana na Zuchu kwa namna moja au nyingine. Kuna watu wengi sana wanatamani kumuona Mama Dangote kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Mama Dangote, kwa sababu Zuchu ni watu ambao hawapo kwenye saiko yao, hawapo kwenye maisha yao ya kawaida, so imekuwa ni vigumu kukutana nao. Lakini leo kupitia siku ya wanawake duniani ambayo kwa Kiingereza ina sound vizuri sana, inaitwa Superwoman. Watu wengi watamuona Mama Dangote, of course watashare naye idea, wataongea naye vitu vingi, kubadilishana mawazo hichi na hichi na nini. Kuna watu watapata fursa kupitia siku hii. Ni kutokana tu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kama unavyosikia ndani bado Zuchu ana perform nyimbo zake tofauti tofauti. Anawapa raha bwana wanawake wenzake, anawapa burudani kama hivyo ambavyo unaona.
Yes, performance ya Zuchu naona kama ndo inamalizikia mazikia. Kama nilivyokuambia mwanzo, kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri hapa ni performance ya Zuchu ambayo yuko ndani tayari, ambayo alikuwa anasherehesha kwa namna moja au nyingine. Watu walikuwa wanataka watu wakikaa sasa, watu wakitulia, ndiye aingie Mama Dangote. Nafikiri ni utaratibu ambao umewekwa na utaratibu mzuri, na nafikiri unaelekea kumalizika malizika. Kama unavyoona hapo mama bado anafanya subira, anaendelea kusubiri hapo. Kama unavyoona ulinzi umekuwa mkubwa kidogo. Watu wanamprotect kwa namna moja au nyingine bwana. Hao wanawake bwana inabidi waheshimiwe. Siku yao hii inabidi walindwe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Bado unasubiri utaratibu. Nasubiri utaratibu. Kama unavyoona askari bado wanazidi ku communicate wao na wao, kupeana utaratibu ndani inakuwaje, jinsi ambavyo mama ambavyo anaweza akaingia ndani. Ngoja tusubiri subiri hapa, tukiwa tunaendelea kuenjoy kuona vitu tofauti tofauti siku ya leo. Wanawake wengi wamependeza, tumefurahi kukutana mama zetu tofauti tofauti, kutoka mikoa tofauti tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti ya Africa, East Africa and all stuff like that. Bado tunasubiri kwa utaratibu, lakini nafikiri muda sio mrefu Mama Dangote ataingia ndani. Kama nilivyokuambia, ndo sasa tayari utaratibu umekamilika, na mama ndo kama hivyo. Mama anaingia ndani hapa, mama yake Nasibu, mama yake Chibu, mama yake Diamond Platnumz, mmoja kati ya mwanamuziki ambaye of course anafanya poa sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Bwana utaratibu bwana, kila sehemu ina taratibu zake bwana. Kila sehemu zina taratibu zake. Mama Dangote kama unavyoona hivyo, yuko zake mlangoni, anasubiri utaratibu kwa namna moja au nyingine, ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kukaa, na nadhani wanamwandalia sehemu yake ya kukaa, kwa sababu kidogo amekuja amechelewa, na kama unavyojua siku ya leo ni moja kati ya siku ambayo wanawake wamejitokeza sana Mlimani City, so ni nafasi nyingi zimewahi sana kujaa. Ukiangalia ndani, view ndani, watu wamejaa sana, watu wamejaa sana. So nadhani kuna namna yoyote ambayo wanajitahidi kufanya mazingira, kumwekea maybe sehemu ya kukaa, sehemu ambayo anaweza akatulia, sehemu ambayo anaweza kaa comfortable kufanya mambo yake. Hivyo sasa kama unavyoona, ndo Mama Dangote anaingia. Ngoja niongee na mama yangu kwanza. Hapa mwisho wa habari, sisi kuja huko.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.